Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nina furaha sana ya kwamba tunaendelea kujifunza mambo mengi sana. Ni mambo mengi ambayo yanazungumziwa hapa, lakini hakikisha unaondoka na kitu. Inawezekana sio vyote, lakini hakikisha unaondoka na kitu cha kufanyia kazi. Karibu sana katika kipindi cha wakati huu, na kwa sasa hivi tunakwenda kujifunza kwa habari ya personal discovery and building business mindset. Nitajitambulisha kwa majina yangu, naitwa Johanitha Jeremiah. Nilikuwa ni mwana USSF kama ninyi. Nimegraduate mwaka 2021 BCS Horticulture, na kwa neema ya Mungu nilikuwa nikimtumikia Mungu katika USSF. Nilimtumikia Mungu kama mzee wa kanisa, kama liturgy leader, lakini kama project coordinator wa CCT Swa Choir, lakini pia nilikuwa katibu msaidizi wa EMC, lakini pia nilikuwa ni mbunge wa hostel number 2. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo yote, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na baada ya kuwa nimemaliza, nimejiendeleza katika masuala ya digital technology. Nimesoma masuala ya digital na technology kutoka hapa Tanzania na Kenya pia. Ni mwanzilishi wa Jsmart Digitech. Katika Jsmart Digitech tunatoa solutions za kidijitali na technology. Tunawasaidia watu, tunawafundisha masuala ya graphic design. Nadhani mnaweza mkaona branding ya event yetu. Mimi ndiye niliye design zile posters, banner na vitu vingine vingine. Kwa hiyo karibuni sana, ikiwa mna kazi msiweze kunitafuta. Lakini pia ni mwanzilishi wa Visionary Youth Organization. Katika Visionary Youth Organization kule tunadili na kuweza kuwajengea uwezo vijana. Nasema kwamba nimeandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Mimi ninaamini mtu yeyote maisha yake, msingi wa maisha yake unajengwa anapokuwa ni kijana. Kwa hiyo leo hii nina furaha kwamba niko nazungumza na watu sahihi sana. Katika Visionary Youth tunatoa training zinazohusiana na masuala ya uchumi, maendeleo binafsi, mahusiano, lakini tunafanya social inclusion activities. Tunafanya charities kwenye mikoa mbalimbali na hata Januari tulifanya charity kule Dar es Salaam. Lakini kitu kingine tunafanya, tunaendelea kuweza kuandaa miradi mbalimbali kwa ajili ya kuwafikia vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utambulisho huo, naomba tuende kwenye somo letu la siku ya leo. Okay, tunaenda kujifunza personal discovery and building business mindset. Kwa nini tumeanzia huku na kwa nini nimetamani tujifunze hichi kitu? Kwa sababu ninajua unapokuwa huko chuo ni muda mzuri sana wa kutengeneza future yako. Leo hii kuna wazungumzaji wengi wamepita. Tumesikia kwa habari ya thamani ya binti, tumesikia kwa habari ya binti na kanisa, tumesikia kwa habari ya kuponya majeraha ya ndani. Lakini swala la uchumi ni swala la muhimu sana kwako kama binti. Swala la uchumi ni la muhimu sana. Tunapozungumzia business ni kwamba wewe ujijenge katika fikra na mtazamo wa kukua kiuchumi. Kuna mabinti wako vizuri sana kiroho, lakini kama kiuchumi hautakuwa vizuri, kuna value hautaipata. Inawezekana hata ni kwenye familia, kwenye ndoa, inawezekana hata ni kwenye jamii, kuna value hautaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko hapa kwamba tujengeane hiyo mindset kwako wewe ambaye ulikuwa umeshaanza, ili uendelee kujua namna sahihi ya kujikuza kiuchumi. Lakini kwako wewe ambaye ni first year, wangapi ni first year? Wangapi ni first year? Okay. Wangapi ni third year? Okay, thank you very much. Kwako wewe ambaye ni third year itakusaidia, lakini kwako wewe ambaye ni first year itakusaidia ili uanze mapema. Kule nje kuna watu ambao wanapambana sana. Kwa hiyo jitahidi kwamba uko chuoni muda wako uutumie vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hautapata muda tena wa kuishi chuoni kama ilivyo sasa hivi. Kuna mambo mengi mnayaona ni rahisi kwa sababu mko hapa chuoni, lakini mkienda mtaani ndio utaelewa kwamba kumbe hata hii kupata chakula au kufanyaje, kumbe ni ngumu kiasi hiki. Kwa hiyo natamani uone ile reality, uanze kubuild yourself ile mindset ya kutazama na kujijenga kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu hili natamani uweze kujidiscover wewe kama wewe, alafu ujenge ile mindset ya kibiashara. Mambo unayotakiwa kufanya kujenga mtazamo wa kijasiriamali au kibiashara. Kitu cha kwanza, build and know your identity. Build and know your identity. Who are you? Who am I? Wewe ni nani? Unataka watu wakutambue wewe kama nani? Unataka jamii ikutambue wewe kama nani? Build your identity. Unapokuwa huko chuo ni muda mzuri sana wa kuanza kutafuta identity yako. Lakini kitu cha pili, how to get business ideas. Unaweza kuwa unajiuliza kwamba how can I start? Wangapi alishawahi kujiuliza kitu kama hicho? Natamani nifanye biashara, sijui nianzie wapi. Wangapi alishawahi kujiuliza kitu kama hicho? Yeah, basi siku ya leo utapata majibu. Kitu namba 3, be ready to try and to learn. Be expert. Kuwa expert kwenye lile eneo unatamani kuwa. Kitu cha nne, strategical connection building. Kujenga mahusiano kimkakati. Tumesikia kwa habari ya mahusiano ya kiroho na Mungu, tumesikia kwa habari ya mahusiano ya binti na kanisa. It's okay. You need to learn how to build a strategical connection. Nataka baada ya hili somo ujitafakari kwamba mimi kwenye soko yangu nina watu wa namna gani, wananisaidia wapi? Kuna watu mna soko ambayo ni inakubuild spiritually too. Kuwa na uhakika hautakuwa kwenye uchumi. Kwa hiyo natamani ujenge strategical connection. Ujue kwamba niko na fulani kwa sababu fulani, niko na fulani kwa sababu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu namba 5, be ready to pay price. Kuwa tayari kulipa gharama. Hauwezi kufanikiwa kiuchumi if you are not ready to pay the price. Kitu namba 6, use digital channels. Unaweza kusema mimi ni mkulima, it's like mkulima anatakiwa awe love. No, you can be smart. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unaweza ukawa smart na ukawa mkulima. Hapo ndipo tutauona utofauti wako msomi na yule anayefanya ukulima akiwa kijijini kule ambaye hana hiyo elimu. Kitu namba 7, finance discipline. Kwa haya maeneo yote tutayapitia. Kitu namba 1, know and build your identity. Sasa nikaona kwamba kabla ya kwenda kwenye biashara lazima ujue wewe ni nani. Wewe ni nani? Lazima utambue hilo. Kuna watu wanafikiria biashara sio mambo ya kimungu, lakini sikiliza, Mungu mwenyewe ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnajua kama Mungu ni mfanyabiashara? Mnajua? Hamjui? Mungu ni mfanyabiashara. Hawekezi mahali ambapo haoni kitu cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mfanyabiashara kiasi ambacho hata kwenye Mwanzo anampa Adamu ile ardhi ailime ikapate kuongezeka, na ndipo anaendelea kumpa potentials. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu na yeye ni mfanyabiashara. Sasa kama yeye ni mfanyabiashara, amekuweka hapa ili uweze kumultiply. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili upate kuweza kufanikiwa kwenye hilo eneo, lazima umrejelee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini point namba 1 nimeanza na kuji-identify? Kwa sababu ukifanikiwa nje na eneo ambalo sio uliloitiwa, yale mafanikio hayatampa Mungu ile utukufu, lakini pia hayatakupa wewe ridhiko. Nimeona watu anafanya biashara, ni msomi, lakini anakuambia mimi sina furaha kabisa. Wewe kwa nje ukimwangalia unaona unafanya vizuri, lakini anakuambia sina furaha na hichi kitu. Kwa nini? Hakija connect na ile source ambayo Mungu alimwekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja mnapojiona kuna kitu ambacho Mungu amempa. Kila mmoja ana purpose yake ambayo Mungu amempa.
Kupitia ile purpose ukiweza kuidiscover na kupitia hiyo ukaweza kuitumia katika kugenerate na kufanya business, utafanikiwa sana kwa sababu utakuwa unafurahia unachokifanya. Kuna namna gani ninaweza nikagundua mimi kusudi langu? Nimekuandikia pointi tatu pale. Cha kwanza, passion. Wewe unapenda kufanya kitu gani? Kuna watu wanasoma kozi na kimsingi hawazipendi. Wako hapa. Mimi sitaki nikukatishe tamaa, soma. Bwana Yesu asifiwe. Soma. Kuna watu anasoma kitu fulani lakini yeye mwenyewe ndani yake anajua hiki ninasoma kwa sababu nilikosa kila kitu, ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo passion inakusukuma wewe kupenda kitu fulani. Mimi napenda sana kufundisha. Mimi napenda sana kuwatrain vijana. Mimi napenda sana kuwaona vijana wanajitambua na wanamtambua Mungu. That's my area. Kitu namba 2, potential, uwezo. Una uwezo gani? Mungu aweza akakupa kusudi ambalo anajua hauna uwezo wa kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kila kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako kuna potential. Natamani uanze kujidiscover, self assessment, kwamba mimi ninaweza nini? Je, ninaweza kuimba? Je, ninaweza kuzungumza mbele ya watu? Je, ninaweza kuencourage watu? Je, ninaweza kuwatia watu moyo? Yaani kuna watu hata hapa mlivyo, yaani yeye ikifika eneo la kuwatia watu moyo, hata kama umekata tamaa, mtu anasikia ile uponyaji wa ndani. Na yeye akifanya vile anafurahi na watu wote wanamshuhudia hivyo, ni eneo lake. Huyo mtu anaweza akawa anafanya hata business ya kuwashauri watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu pia ni pain. Pain, kuna vitu unapitia kwenye maisha yako vinaweza vikawa vinakuumiza, au unawaona watu wengine unatamani ungeweza kubadili maisha yao, ungeweza kuwabadilisha wao, ungekuwa na uwezo ungeweza kubadilisha nini katika jamii, katika taifa. Unasema ningekuwa na uwezo ningeweza kuwasaidia vijana, ningeweza. That is your area. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kujidiscover. Sasa kwa ufupi huo, twende point namba 2. Areas where you can get business ideas. Now, tumezungumza kuhusu biashara, tukaona umuhimu wa kuanza mapema ukiwa chuo. Sasa ninaweza vipi kupata wazo la biashara? Ninaweza vipi kupata hilo wazo la biashara? Kitu cha kwanza, kwa kuwa ninyi ni wasomi na mko hapa, academic au taaluma yako au profession. Angalia kwenye taaluma yako ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili kikakuingizia hela. Yaani msisome tu kwa sababu mnasoma. Bwana Yesu asifiwe. Msisome, kuna watu mnasoma ili mjibu mtihani. Utakapokuja mtaani utakutana watu wana PhD ya kitu hicho hicho, wana masters ya kitu hicho hicho. Utakompete vipi kwenye hayo maisha kama huwezi kubring solutions kwenye maisha ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani kwenye kile unachokisoma uwe unajua how can I bring solution? How can I solve challenge? Kwa sababu utakapokuja na upekee wako utakutambulisha na watu watakutafuta. Hata kama kuna watu wana PhD yao, utakuwa na identity yako kwamba huyu ni mtaalamu, anaweza kitu fulani, anaweza kufanya hicho. Kifanya hicho kitu kikulipe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la kwanza la kupata business idea ni kwenye taaluma yako. Natamani watu mnaosoma msome katika mtazamo huo. Yaani usisome tu nataka kujibu mtihani, nataka nitoboe, niepukane na sapu. Yaani you have to think, yaani fikiria nje ya boxi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. You have to think out of box. Kama ukisoma kwa ajili ya kujibu mtihani, utakuja kushangazwa sana hapo baadaye. Lakini kitu namba 2, talent au kipaji. Unaweza ukatumia kipaji chako kutengeneza hela. Hata hapa kuna watu mna talents. Hakikisha unatumia kile kipaji chako. Mimi nimefurahi wengine wanaomba nafasi, anaimba, unaweza kushona, unaweza kudesign. Mimi nilianza kudesign nikiwa hapa chuo. Nilikuwa ni katibu. Kila nikiona ameweka mstari wa nini na design natuma kwa simu. Ili napenda, nilikuwa napenda ile afu akiushare, yani nafurahi kwamba mstari wangu nimeudesign. Ni mzuri sana. Nafurahi. Lakini nilipomaliza chuo nikasema okay, Wacha nisome hichi kitu. Nikasoma na ndio kitu ambacho niko ninakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo your talent, usidharau kipaji chako. Tafuta kujua kipaji chako ni nini. Kipaji ni uwezo ambao Mungu amekupa, uwezo wa asili, natural gift, inayokusaidia wewe kufanya vitu bila kutumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo natamani udiscover your talent. Kama umeshaidiscover, endelea kuifanyia kazi. Kitu namba 3, skills au ujuzi. Kwenye ujuzi pia unaweza ukapata wazo la biashara. Wewe unaweza kufanya nini? Kuna watu wanaweza kutype haraka, kuna watu wanaweza kuandika vitu vingi kwa wakati mmoja. Anaweza akawasaidia wenzake kuandika assignment akapata hela. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ni wavivu kule, anambia okay, I can do this, unanilipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kitu kingine, market need or challenge. What is challenge? Changamoto ni nini kwenye eneo lako? Changamoto ni nini? Unajua nilikuwa kwenye ile group la ladies, tukataja code kwamba kutakuwa kuna code red, white and gold. Mtu mmoja akawa anasema it's like, I don't have that code. Kwa hiyo inakuwaje? Yaani nikawa nashangaa, nikasema hivi humu hamna wafanyabiashara? Hamna wafanyabiashara kweli? Mtu akaenda kikundi akachukua blouse ya 1500 aje auze tu 3000, haupati hela? Haupati hela. Ili kuna mtu akawa anasema kwa hiyo nikikosa kodi inakuwaje? Wewe mwalimu akikwambia kuna kipindi shambani, you have to wear nani nini ni shamba dress, huwa unafanyaje? Si unaitafuta? So you have to identify nini zile changamoto ambazo zipo, alafu bring solutions. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa mtu ambaye una mind ambayo iko active, unaweza kuangalia vitu, fursa zilizopo. Kama hivi, kama mtu angekuwa na vibrauzi vyake akauza 3000, 5000, angepata hela sana. So ilikuwa inahitajika hapa, lakini imekuwa hivyo. Kwa hiyo next time jitahidi sana kuangalia challenge. Hata darasani kwako angalia challenge. Hata kwenye jamii kuna watu mnapanga kule, angalia challenge. Unaona watu wanahangaika na mboga, hamna mboga, anza kuagiza dagaa, pack, anza kuwauzia wale watu. Tembea na dagaa zako mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu namba 3, baada sasa ya kudescribe ile eneo kwamba mimi nitakuwa labda nafanya hichi kitu, kinachofuata try and show up. Kubali hata kuanza kwa udogo. Yaani kuna watu hapa ukimuuliza kwa nini hujaanza kitu fulani, kwa nini hujaanza kuonyesha kipaji chako, kwa nini hujaanza kufanya kitu, sina hela. Hakuna siku utapata hela ya kukutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku utapata hela ya kukutosha. Kwa hiyo try, try, show up kila kitu ulicho nacho. Mimi nakumbuka nilikuwa napenda sana kufundisha. Inafika hatua namuomba kiongozi wa kipindi kwamba sorry, mimi nilikuwa ni katibu ila nilikuwa namfuata kiongozi wa kipindi husika. Sorry, naomba unisaidie dakika 10 tu. Nataka kufundisha. Dakika 10 tu. Na akinipa zile dakika nafundisha na ninafurahi sana. Naendelea kuonyesha kile kitu ambacho kiko ndani. Usipokionyesha tutakijuaje? Usipoonyesha kwamba ninaweza kudesign tutajuaje? Usipofanya kitu fulani tutajuaje? Kwa hiyo try. Unapojaribu ndivyo watu wataendelea kuambia yes you are good. Kwa sababu kile kitu ambacho kiko ndani watu huwa wanakishuhudia pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini unapo try, jifunze kwa wengine wanaofanya hicho kitu. Jifunze kwa wengine wanaofanya hicho kitu. Point number 4, be ready to pay price. Kuwa tayari kulipa gharama. There's no way you can succeed if you're not ready to pay the price. Hakuna mtu atafanikiwa kama hauko tayari kulipa gharama. Kuna watu wengi mnatamani kufanikiwa, lakini kimsingi hamko tayari kulipa gharama. Nitawauliza swali, third year ambao mko hapa, kuanzia first year mpaka third year, ni training ngapi ambazo umehudhuria zinazojenga au zinazogusia hiyo kozi yako unayosoma? Kuna mtu anaweza akaniambia kwamba ni tofauti na darasani, nilienda huko nikalipia labda kozi fulani nikaisoma, inahusiana labda na hichi kitu nina nani au hata kitu kingine. Kozi ngapi anayeweza akaniambia akanisaidia?
Yaani kwamba nilipay, nililipa hela yangu, nikatoka shuleni, nikaenda kwenye training fulani, nikajifunza kwa habari ya kitu fulani, pengine kwenye eneo langu la taaluma au eneo fulani ninalotamani kuweza kufanya baada ya chuo. Ni wangapi? Ngapi ni training ngapi au mara ngapi?
Kwa kusema nje nifikirie mimi, si ndio? Kwa sababu mimi nina nilikuwa mtumishi wa Mungu. Ibada nyingi ambazo nimelipa gharama za kuingia kujifunza, lakini pia kumwabudu Mungu na kujua wengine wanafanya nini. Pia na mimi kwa sababu nitakuja kuwa
Za make money, za kuja kuingiza pesa. Za ku make money.
Yaani pia kwa sababu wanaofanya huduma pia sio kwamba wanafanya huduma kwa ajili ya kuhudumia watu.
Okay, sawa.
Wanafanya huduma pia kwa ajili ya maisha yao.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unatamani kuweza kuwa vizuri katika eneo fulani, be ready to pay price. Kuna gharama aina nyingi ambazo unatakiwa kulipa. Gharama ya kwanza ni muda. Toa muda wako kujifunza kitu unachotaka kuwa. Kuna watu wengine mnatumia muda wenu vibaya, mnaambatana na watu muda wote ni umbea, ni vitu gani, havina maana yoyote. Tumia muda wako kujijenga katika kitu unachojua kesho kinanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cost nyingine lazima upay money. Yaani kuna watu nilikuwa pale nasoma message mpaka nikawa naumia sana. Nilikuwa nasema, mtu anasema kwa hiyo hiyo ibada kama hauna kodi ya uji kwenye ibada. Yaani nikaangalia hivi kweli mtu hana nguo nyekundu, hana nguo nyeupe, hana nguo ya gold, it's okay, sio mbaya. Ingekuwa ni shambani, mwalimu amesema okay, hii hapa ni ghafla imetokea, njoni shambani, kila mtu aje na shamba kote. Ingekuwaje? Si unazima? Si unapambana? Yaani unapambana huko tayari hata kumwambia mtu naomba nikuachie hela kidogo, niingie tu kwenye kipindi. Sasa why usifanye hivyo kwenye eneo unalotaka wewe liweze kukukuza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mimi siwatii moyo, ila natamani kuambia ule ukweli, lazima upay price, lipa gharama if you want to be good. Kuna sometimes unahitaji kuwa vizuri kwenye field fulani. Wewe unasoma horticulture, umesikia kuna training, kuna professor fulani ana train. Yule professor hawezi kukufuata hostel, you have to go pay. Kupitia kule ndo utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia mimi nasoma kitu fulani, natamani kuwa hivi, natamani kuanzisha kitu changu. Hawezi kukufuata wapi? Hostel. Hiki nawaambieni kitu ambacho ni ushuhuda pia, ambacho nimekuwa sometimes nimekuwa nikifanya sana. Kuna wakati unalipia gharama hata semina ya 50,000, sio kwamba una hela nyingi sana. Lakini unajua kuna potential person I have to meet with ambaye siwezi nikakutana naye mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kuanzia leo ubadilishe mtazamo wako. Ubadilishe mtazamo wako. Kuna watu wengi hapa wadada ambao wao wako tayari kwenda kwenye ibada ambazo ni za free. Yaani kama kuna transport, kuna nini, basi hapo tu ndo anaenda. Lakini hata akisikia unalipia 5,000 anasema sina. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hauna hiyo hela? Sio kweli. Kwa sababu nikikutazama umependeza, umevaa nywele zako za gharama, umevaa kila kitu cha gharama, bado kila siku unaweka. Kwa nini usiinvest kwenye kitu ambacho kitakulipa kesho yako? Kwa nini usiinvest kwenye kitu kitajenga thamani au value yako? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa msomi alafu hauna value, hakuna mtu atakaye kuvalue, na value unaanza kuitengeneza leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua inafika, yani watu they don't want to comment like I'm praying, mimi naomba sana. No, wanahitaji waone. Wewe unasema kwamba you are good. Okay, let us see, tuone. Sasa watu kama hauko tayari kupay the price, hawezi kufanyaje? Kuwapata. Kwa lazima tuwe tayari kufanyaje? Kulipa nini? Kulipa gharama. Lakini kitu kingine, step out of your comfort zone. Kuna namna mnakaa kwa kurelax, kwamba it's like nikimaliza chuo na kwenda wapi? No, mtaa unakusubiri. Alafu pia bahati mbaya nyingine ni kwamba wazazi wanajitoa sana kukusomesha. Ukimaliza tu wataanza kukuuliza umesha apply kazi?
Mzazi akiona umemaliza, kitu cha kwanza umesha apply kazi, umeshatuma maombi, vipi yale maombi hayajajibiwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi ilinikuta, mimi nimemaliza, mzazi ananiuliza, aha, vipi? Mimi niliwahi kutuma sehemu moja barua. Kwa hiyo mama akawa ananiambia mimi natuma, lakini ndani nilikuwa sipendi sana kutuma zile vitu. Nilikuwa nataka nijidevelop kwenye talent yangu ili nianzishe vitu vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapomaliza chuo, jamii inakusubiri. Haikuoni wewe kama graduate, inakuona wewe kama msomi, una uwezo, kuna vitu unaweza kufanya. Kwa hiyo anza kujibuild sasa hivi, kuwa tayari kulipa gharama ili angalau utakapokuwa umemaliza chuo upate mwanga wa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, build and maintain strategically connection. Strategically connections. Yaani ujenge yale mahusiano kimkakati. Yaani natamani ukiwa unakaa pale unajitafakari watu ulionao, useme kwamba hapa fulani na fulani wanaweza kunisaidia kwenye eneo la spiritual, nikuwe vizuri. Fulani na fulani wako vizuri kwenye eneo la kiuchumi, nitaambatana nao. Fulani na fulani kwenye eneo fulani watanisaidia. Changamoto inayotokea kwetu ambao ni waamini walio wengi, tunakuwa na the same connection. Una connections za watu ambao watakushauri it's okay about spiritual issues, it's okay, you will be good, utakuwa vizuri. Lakini Mungu alifikia tu anamuuliza Musa, una nini mkononi? Alisema ana nini? Ana fimbo. Mungu akaanza pale kumbariki. Anamuuliza yule mama, una nini? Anasema nina mafuta kidogo tu. Mungu akaanzia pale kufanyaje? Kumbariki. Kila mtu alikuwa anamuuliza una nini? Wewe una nini? Kwa hiyo ile sasa ukipata hicho kitu, try to build connection ambazo zitakusaidia wewe kukukuza katika hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe like uko na connection ambayo watu wako wote ni the same same, watu ambao wanakukuza kwenye eneo fulani tu. Hapana, jichallenge, jitafakari. Usiwe like uko na watu pale darasani, lakini watu hao, yani uko na kagrupu kako umejitenga tu. Hapana, jifunze kwao pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha kwenye kila eneo una connection. Unaona mwalimu fulani yuko vizuri na ni ndoto zako, angalia namna unavyoweza kubuild naye connection. How to build strategic connections. Aya, twende slide inayofuata. How sasa nifanyeje? Nifanyeje? Kitu cha kwanza, ji-identify wewe. Nimeanza pale kwamba jitambue wewe ni nani, una malengo gani, kwa sababu kila mtu anaweza akawa sahihi, lakini sio kila mtu yuko sahihi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anaweza akawa ni sahihi, lakini sio kila mtu yuko sahihi kwa ajili yako. Kuna mtu unamuhitaji ili akuvushe eneo fulani. Kwa hiyo sasa ji-identify wewe mwenyewe uone uko eneo gani, ili hata hao watu unaotamani kubuild nao ujue watakusaidia wapi. Lakini kitu kingine pia, angalia ku add value kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unashangaa anaomba labda kazi, anasema mimi sina kitu chochote, nategemea nikija hapo ndo nitaanza kujifunza. Hapana, sio kweli. Kuna kitu unacho. Unaweza ukawa uko vizuri kwenye kuandika ripoti, uko vizuri kwenye kudesign. Kwa mfano hizi design inafanya sasa hivi maofisi mengi wanahitaji issue za technology and IT and digital. Wewe umejifunza hiyo, unamwambia kwamba mimi ni fresh from school, lakini kuna kitu najua, kuna kitu huku najua, naweza kusaidia hichi na hichi. Tayari ume add value. Kwa hiyo msijione kama vile inferior kwamba niko chuoni siwezi chochote. Hapana, kuna kitu unaweza uka add value ili uweze kubuild connection na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu hata wakubwa watakusikiliza kwa sababu tu ya kile ambacho unaweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, attend events. Jitahidi kuattend event mbalimbali, sio hizi za kanisani tu. Za kanisani fanya, lakini jievaluate tangia Januari mpaka leo Mei, umeattend za kanisani ngapi? Labda 20. Za uchumi ngapi? Hapo ndo ujue kwamba uko unajibuild kwenye eneo gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo attend event. Ukisikia kuna event na unaona kabisa iko kwenye eneo lako, lipa gharama, fanya. Lakini kitu kingine, tumia mitandao pia ya kijamii, volunteer, jitolee. Kadri unavyojitolea utaweza kudevelop ule uwezo wako. Lakini kitu kingine pia ni character, tabia yako.
Kadiri unavyokuwa ni mtu mwenye tabia nzuri, ni rahisi kuassociate na watu. Bwana Yesu asifiwe. You can be good person. Unaweza kuwa mwanamke mzuri, msomi, lakini tabia zikakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sitamani ninyi divine ladies mje kuangushwa na tabia. Natamani tujibuild kwenye kila eneo ili tuweze kutengeneza connection strategically. Lakini namba 6, use digital and technology. Kuna hivi vitu mnaviona tu lakini vigumu au namna gani? Hapana, tumia hata teknolojia hizi. Ingia kwenye social media, show up kile unachofanya. Pengine wewe unasoma kitu fulani, unatamani kuendelea nacho baada ya chuo. Jitahidi basi kukionyesha kwenye social medias. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana social media accounts hapa na wanazitumia? Anatumia at least hata kushow kwamba labda horticulture, labda kuna hichi siku amefundisha kitu fulani, amefundisha tu kitu fulani, yaani ametupia tu vile vitu anavyosoma. Wangapi? Wow, hongera sana. Hongera sana. Wewe haufanyi chochote, alafu baadaye utamaliza chuo unasema kwamba watu hawaniamini, mimi msomi nina cheti hiki hapa. Atakuamini vipi wakati wewe mwenyewe kule unaweka picha za ajabu, unaweka mambo ya ajabu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumia vizuri teknolojia ili wasaidie katika biashara mnazofanya, hata wale wenye biashara zenu. Tumia vizuri teknolojia. Join kwenye WhatsApp group mbalimbali, share kitu unafanya, share kitu unafanya, kuna wateja watakufuata. Namba 7, ni finance discipline. Jitahidi kubuild ile finance discipline, nidhamu ya kiuchumi au ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hamna hela, hela mnazo, sema jinsi gani mnazipangilia na mnazitumia. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kuweka ile nidhamu ya fedha. Ha? Jua kwamba unahitaji nini, sio kila kitu kila wakati unaweza ukakinunua. Lakini pia epuka madeni. Wewe unaona hauna hela sasa hivi, usibabaishe sana kwamba mpaka nisuke expensive manywele mengi mpaka nifanye hivi. Hapana, hauna hela nenda ukanyoe, au hauna hela fanya simple style ambazo zita keep smart, maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mnaelewa? Okay, tunaenda kumalizia. Lakini have a bank account, kuwa na account za benki na mzitumie kuweka at least akiba kidogo kidogo. Hiyo akiba itakusaidia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini weka budget and track your money. Wewe unasema hauna hela wakati ulipokea boom shilingi ngapi, lilienda wapi, ulifanya nini? Andika pale, nilinunua kitabu, sawa, hiyo ni sawa. Nyingine iko wapi? Kiasi fulani nilikula, okay. Nyingine iko wapi? Haieleweki. Kwa hiyo siku zote hela haitakutosha kwa sababu hauna discipline. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mwisho sasa nakukumbusha. Mwisho nakukumbusha kwamba hautapata muda mara mbili wa kuishi chuo. Kuna watu wengi wamebuild future zao walipokuwa hapa chuoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa chuoni nilikuwa busy sana kwa sababu kuna mambo mengi unakuwa unajidiscover, unafanya hiki, unafanya hiki ili uone uwezo wako. Nilikuwa kunafundisha, huku nafanya biashara, nilikuwa nafanya biashara, nimefanya biashara nyingi sana. Lakini huku ninafundisha neno la Mungu, huku ninaimba, nilitoa audio yangu moja, huku nafanya masomo, huku nafanya uongozi, kila kitu kimenijenga kwa sasa. Lakini usijicompare na mtu mwingine. Mnatoka background tofauti. Kuna mtu akimaliza atapewa mtaji, wewe hauna mtaji. Usicompare maisha yako na mtu mwingine. Mmemaliza, unaona mwingine labda anasema mimi familia yangu anasema watanipeleka kusoma. It's okay, mwache akasome. You have your own identity. Mungu ana mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anapata stress. It's like mwenzangu wote wanasema akimaliza labda wanaolewa au wanafanya, usijicompare kabisa. Wewe ni wewe. Lakini kitu kingine, okay, tuendelee, hiyo inafuata. Lakini hiyo ni moja ya plan book yangu ambayo huwa pale naandika kwamba nimeingiza shilingi ngapi, nilitumia shilingi ngapi kwa kufanya nini, nina comment gani. Ile pale inanisaidia mwisho wa siku najiona kwamba okay, mwisho wa siku kwenye wiki najiona kwamba nimetumia shilingi ngapi, kiasi kadhaa, nimeingiza shilingi ngapi, kiasi kadhaa. Any comment naiandika pale. Bwana Yesu asifiwe. Track your money ili uweze kufanya vizuri biashara zako.
Mpaka kufika hapo kwa leo tuishie hapo. Save namba yangu, nitumie meseji, nitakutumia masomo mbalimbali, lakini kwenye Instagram huwa nafundisha sana. Namba yangu ni 0746003974. Asante sana. I don't know kama kuna swali. Moderator, nakushukuru sana. Nimemaliza.